Kwa hiyo nafanya maamuzi sawa sawa na Mungu alivyosema. Kwa hiyo point yangu nini sasa? Ukichukua neno la Mungu ambalo ndio kweli, ukaanza kutafakari usiku na mchana. Wewe tafakari tu, usihangaike kufanya maamuzi, tafakari tu. Unless umepigwa ambush. Kama una ambush, anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari. Itasababisha ufanye maamuzi sawa sawa na vile ambavyo Mungu amesema. Nasema okay. Jamani, kila mtu nikiamua sasa hivi naenda Arusha, si ndio? Nataka sema sasa nataka kwenda Arusha. Nikishafanya maamuzi, si ndio? Inasababisha nini? Njia. Eh? Nikisema naenda Arusha ndio inakuja okay, sasa naendaje? Kwa basi, kwa ndege, gari binafsi, natembea. Eh? Eh? Ngapi anaelewa? Okay, ngoja niwape mfano mdogo. Juzi tukiwa Arusha, nikawa namwombea mpendwa. Mungu ananiambia, hebu mbariki huyu jamaa. Alafu nataka nimletee watu wafanye naye biashara toka nje ya nchi. Ndio, okay, nitafanya hivyo. Ananiambia sahihi, nikamwambia fine. Akaambia kwa hiyo nataka watu wa nje wamjue, hao wanaofanya naye biashara ambao nimewaandaa. Okay, unafanyaje? Jamaa anaendaje? Mimi siwajui hao watu. Mungu ndo anawajua. Kwa hiyo ilibidi nifanye maamuzi. Kwa hiyo nikafanya maamuzi kwamba ya kumwambia kile ambacho Mungu anasema. Alafu nikafanya maamuzi mengine magumu. Kwa hiyo Mungu akanionyesha malaika yuko nyuma yake. Nikamwambia Mungu kulikoni? Akasema ndo nafanya njia hivi. Kwa hiyo ikabidi nimwambie ndugu. Nikamwambia ndugu, kuna malaika yuko hapo nyuma yako. Nikimruhusu atakuchukua, atakupeleka mpaka Ulaya, atakuzungusha kwa hao utakaofanya nao biashara. Kwa hiyo alipomruhusu malaika akamchukua. Ulikuwa uamuzi wa hatari kidogo. Ule bwana akaanguka chini, roho yake ikatoka. Malaika akaondoka nao akaenda. Alafu baada ya dakika 10 akarudi. Kwa hiyo anavyorudi unaona kabisa jinsi mshaona kama mtu anapumua akufa. Kwa wakati roho inarudi unaona anapumua vile vile. Fanya uamuzi, yeye anatengeneza nini? Ndugu anaamka vipi? Anasema hawa watu ndio wamefika chini. Kwa wote tumebaki tunacheka. Na hawa ndugu wengine sikutaka kuambia kinachoendelea, maana yake ingeambia kinachoendelea ingeanza msiba. Kwa hiyo mwenzetu hatunaye, hayupo, ameondoka. Kwa hiyo ingeingiza kutokuamini. Kwa hiyo Mungu ana njia, ukishafanya maamuzi sasa na nini? Na mawazo yake, si ndio? Yeye anatengeneza nini? Njia. Kwa hiyo amekupa neno lake ili upate nini? Mawazo yake ili yakusaidie kufanya nini? Maamuzi. Ukifanya maamuzi sasa na alivyowaza yeye, inatengeneza nini? Njia. Na neno lake ndiyo kweli. Kwa hiyo kwa maneno mengine, sehemu ambayo unaona umegota kwamba hamna pa kwenda, hakuna pa kuelekea, unaona ni ukuta. In fact hiyo sio halisi. Neno la Mungu ndio nini? Kweli. Kwa wewe tafakari, sawa, ukuta na uona, lakini Mungu anasemaje kuhusu huo ukuta? Kwa hiyo nitakapozungusha hilo wazo kutoka kwenye kweli, nitakapozungusha, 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 itafika mahali hilo wazo litanisukuma nifanye maamuzi sawa sawa na hilo wazo. Nikifanya maamuzi, njia inatokeza. Mpaka mmenigomea. Kwa hiyo mmegoma, acha ninywe soda. Wai. Ha? Mnanielewa? Wangapi wamenielewa? Pia. Kwa nini najaribu kukazia na kazia hivi? Kwa sababu wiki hii ni ya kufanya maamuzi. Maana kufundishana bila maamuzi na haifai. Si ndio? Sawa?
Chukua eneo lolote lile ambalo linakutatiza. Chukua eneo lolote lile ambalo lina changamoto. Katafute wazo la Mungu linasema nini kuhusiana na hilo eneo. Chukua hilo wazo, lizungushe kwenye akili yako tena na tena na tena. Baadaye hilo wazo litakusukuma ufanye maamuzi sawa sawa na hilo wazo. Ukifanya maamuzi, njia inatokeza. Hujaamua, njia hakuna jamani. Ha? Huwezi kuwaza passport kama huna mpango wa kusafiri nje ya nchi. Huwezi kuwaza kitambulisho cha mpiga kura kama huna mpango wa kupiga kura. Si ndio? Kwa hiyo nikichukua neno la Mungu ambalo ni mawazo ambayo ndio kweli yake, nikaanza kuzungusha, si mtaifahamu kweli, mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kama nina eneo la changamoto, najua ni kwa sababu sijaijua nini kweli, na hiyo kweli naipata kutoka kwenye nini? Neno la Mungu. Na hilo neno la Mungu ndio nini? Mawazo ya Mungu. Kwa hiyo neno naangalia Mungu unasemaje kufuatana na habari ya dunia hii na utaratibu wa dunia hii. Na kwa kuwa mimi sijazaliwa kutoka dunia hii, nimetokea wapi? Juu wewe ulipo. Nataka kujua. Kwa sababu neno nasema mimi niko juu ya vitu vyote. Kwa hiyo nataka kujua wazo lako, napitaje kwenye ukuta hapa? Naenda kwenye neno nakuta alichokisema. Ndio naanza kutafakari hicho. Naanza kutafakari hicho. Naanza kutafakari hicho. Nakizungusha, nakifikiria, nakizungusha, nakifikiria. Okay, chukulia nafanya biashara. Ama sina mtaji basi, potelea mbali. Alafu nimepewa na kiu. Nataka nipige hatua. Nataka niwe na biashara ambayo itaniingizia labda milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10. Lakini nikiangalia mtaji wenyewe ni akili yangu na maneno. Sina kingine. Nafanyaje? Nitaenda kwenye Biblia, nitakuta anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Na kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika baraka ya nani? Kutoka laana ya nini? Ya Torati. Ili nini? Baraka ya Abrahamu itufikirie sisi watu wa mataifa. Kwa hiyo mimi ninao baraka ya Abrahamu na baraka ya Abrahamu fanya nini? Kwa hiyo ina maana mimi ni tajiri na tena nimepewa nguvu ya nini? Ya kupata utajiri. Okay, mimi ni tajiri na nimepewa nguvu ya kupata utajiri. Mimi ni tajiri na nimepewa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo nakaa naanza kutafakari kwamba Mungu, nimeona kwamba mimi ni tajiri na nimepewa nguvu ya kupata utajiri. Na hii ni baraka ya Abrahamu. Kwa hiyo naenda naanza kusoma Abrahamu, maisha ya Abrahamu na hii baraka ilifanyaje kazi. Naangalia maisha ya Isaka, natafakari. Kuna vitu Roho ataanza kunyonyesha. Ataanza kunyonyesha. Anachofanya nini? Anatengeneza picha humu ndani, anabadilisha. Si nje hapabadiliki mpaka ndani pamebadilika. Kwa hiyo nitakaa naiangalia. Inaweza ikanichukua mwezi, inaweza ikanichukua miezi, inaweza ikanichukua mwaka, inaweza ikanichukua miaka miwili. Nimesikia usemi mmoja, sijui ni mpya ama ni wa zamani. Wanasema hivi, na nimeupenda kunisikia kwenye basi. Kusafiri kwenye basi nayo ina raha yake. Mkaa bure si sawa sawa na mtembea bure. Ndio hivyo inavyosema? Ama nimechemsha? Si ndio? Kwa hiyo mkaa bure, sasa hivi mlalamishi si sawa sawa na mtafakari neno. Yes, pamoja kwa mazingira yangu yamekwama, pamoja na kwamba mazingira yangu ni mabaya, lakini nachukua kile ambacho Mungu amesema na kitafakari. Siku zinapita, yes, hali haijabadilika, yes, lakini humu ndani kuna mabadiliko yanatokea. Sababu kwamba hauoni mahindi ukipanda siku ngapi inachipuka? Wakulima siku 7 mpaka hii itokeze. Wiki. Okay, naomba nikuulize swali. Kama nimepanda mahindi alafu siku ya tatu nimeenda shambani na hamna chochote kinachotokea, ni kweli kwamba hamna kitu kinachoendelea pale kwenye shamba? Nikaenda siku ya 4 sijaona bado, ni kweli hamna kinachoendelea? Nikaenda siku ya 5 sijaona, ni kweli hamna kinachoendelea? Nikaenda siku ya 6 hamna, ni kweli hamna kinachoendelea? Siku ya 7 naenda imetokeza, si ndio? Ni kwamba ndo jambo limetokea siku hiyo. Mambo yalianza kutokea lini? Siku ya kwanza nilipopanda nini? Sasa kwa nini unaoketia neno la Mungu kwa sababu tu hujaiona katika damu na nyama unaanza kufukua mbegu yako? Mimi simuelewi Mungu, imeshapita miaka 3 na senti 56 alafu sijaona kitu chochote kimetokea. Yaani mimi Mungu simuelewi. Yaani wote ndio watu wanafanikiwa. Kila anayepita unataka umtemee sumu yako iliyoko ndani. Shetani asiyekuwa na mkia. Okay, endelee.
Kwa hiyo ina maana nitaendelea kutafakari. Watu wanaweza wasione chochote kimebadilika katika maisha yangu. Mimi nikiwaangalia na tabasamu, hawa wajinga tu hawajui nimepanda. Ndio. Ni sawa sana umelima shamba lako vizuri, ukaenda ukapanda mbegu za mahindi kule, alafu limeng'aa na kamvua kamepiga, alafu umeenda kumwambia mtu nikakuonyeshe shamba, ukamwambia bwana shamba langu hili hapa, akasema sasa mbona halina kitu? Ukamwambia hapana lina kitu nimepanda. Akamwambia mbona mimi sioni kitu? Akamwambia ipo tu. Sihitaji kukufukulia pumbafu wewe. Ili nikuthibitishie mbegu imeoteshwa. Subiri baada ya wiki mbili uje hapa utajua kama nilipanda ama sijapanda. Huwezi kwa sababu ya ujinga wako unisababishe mimi niende nikafukue mbegu yangu ili kukuthibitishia tu kama nimepanda. Eh? Eti. Lakini wale wengine walivyo wajinga anaanza kufukua. Si hapa njoo nikuonyeshe. Anaonyesha na shimo la kwanza, ngoja na shimo la pili, ngoja mwisho unafukua mstari mzima. Na jamaa bado anakubishia tu. Ukishtuka umefukua nusu shamba ile. Mbegu zote umeharibu. Ha? Nenda nyuma ya shetani uyawaze yaliyo ya Mungu. Nani anachozungumza? Kwa hiyo nikishaanza kutafakari hili neno, nikalichukua nikaliweka ndani, linanisukuma nianze kufanya maamuzi sawa sawa na Mungu alivyosema. Nikishafanya maamuzi, njia lazima ije. Okay. Tena taratibu. Sawa? Hii hapa ni mbegu. Si ndio? Ya nini sijui, ita mkorosho, ita kitu chochote. Sawa? Eh? Tuseme mbegu ya embe, mwembe, kokwa. Tuliache hivyo basi itaeleweka. Embe limekaaga hivi. Si ndio? Ndani ya hii kokwa kuna nini? Kuna nini? Ndani ya hii mbegu kuna nini? Uhai. Na mwingine kuna nini? Eh? Eh? Tunda. Humu ndani mna ramani. Kwa Kiingereza anasema kuna pattern. Sasa Kiswahili chake mimi sijui ni nini. Pattern ni nini Kiswahili chake? Eh? Tuite ramani hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana huu mwembe uko wapi? Hauko humu ndani ya mbegu ya kokwa. Huu mwembe uko wapi? Uko duniani. Kwa hiyo ukiingiza chini ya udongo ambao ndio moyo wako, neno moyo. Sawa? Ujumbe unaanza kutumwa duniani. Kwa hiyo itaanza kuvuta maji. Si ndio? Itaanza kuvuta madini. Eh? Wangapi wananielewa? Udongo utaanza kumeng'enya. Baadaye itaanza kuota. Ikitokeza juu inaanza kuvuta nini? Mwanga. Kwa hiyo ina maana vyote vya kuwezesha ili kokwa liwe mwembe viko wapi? Duniani. Okay. Twende mfano mwingine. Amekuja mtu nyumbani kwangu, naambia bwana, hapa ni mlango wa kuingilia. Hapa bwana ukija hapa sebuleni. Na hivi ukienda bwana vyoo vya wageni. Alafu ukija sijui wapi wapi kwenye korido hapo ukikata hivi vyumba vya kulala bwana, hivi ni vyumba vya kulala, alafu sijui jikoni ni huku, alafu sijui whatever. Naambia bwana hii ndio nyumba yangu bwana, vyumba vitano, master bedroom. Hey, yote yote ni self contained vyumba na nini? Na baraza sijui na kitu gani, si ndio? Sawa? Kwa hiyo hii ni ramani ya nini? Ya nyumba. Nyumba iko wapi? Eh? Nyumba iko duniani. Hii ramani ndio itaamua kama nondo ije ama isije.
Hii ramani ikifika wakati itaita watu wa kuchimba msingi. Baadaye itaitisha mawe. Baadaye itaitisha simenti. Baadaye itaitisha nondo. Baadaye itaitisha mbao. Si ndio jamani? Alafu kama niliamua juu ni kigae, itaitisha nini? Kigae. Kama niliamua kwamba hii nyumba ni ya bati la kawaida, alafu fundi akaanza kujenga kwa ajili ya kuwezeka bati la kawaida, alafu nafika mwisho naambia tunaweka kigae, atanikubalia? Unless huyo fundi ni mwizi na wala hajali usalama. Na kama ni mtu anaheshimu taaluma yake atakwambia ndugu, huwezi. Msingi tuliotengeneza ni wa bati, wewe unataka kuweka kigae ambacho ni kizito, hajui haifai. Ama tumetengeneza msingi wa ghorofa 8, alafu tajiri anakuambia tengeneza ghorofa 16. Wangapi wanajua madhara yake? Tuko sawa? Kwa hiyo naona ramani inaamua nini kije site na nini kisije. Si ndio jamani? Kwa hiyo na wewe unapochukua neno la Mungu ambalo ni wazo la Mungu ukaweka kwenye moyo wako, lenyewe ndo linaanza kuvuta vitu ambavyo vinakuja, vitu ambavyo vinatakiwa vije visababishe hicho kitu kitokee. Si uhitaji vitu, unachohitaji ni ramani. Unahitaji kuwa na mipango, mpango, na mpango unapata kwenye neno la Mungu. Mpo jamani? Kwa wewe hauna shida ya mtaji, hauna tatizo la afya, hauna tatizo la kazi, hauna tatizo sijui la nyumba, hauna tatizo la gari. Una nini? Una ukosefu wa nini? Wa neno ambalo ndani yake mna nini? Mna kweli ya kukuweka huru kutoka kwenye hicho unachoita tatizo. Unachohitaji ni neno la Mungu ndani ya moyo wako. Na ibilisi anakudanganya kwambia hapana, unachohitaji ni mtaji, unachohitaji ni kazi, unachohitaji nini? Sikiliza, uhitaji kuwa manamba ili uwe tajiri. Wangapi wanajua maana manamba? Sio wengine mnaamini kwamba shida yoyote ukiwa nayo inabidi uwe manamba. Si zamani nilikuwa na mtoto mmoja ilikuwa yuko poa. Kaja wa pili ina gharama yake inaongezeka. Yuko wa tatu naye gharama inaongezeka. Kufuatana na mfumo wa dunia inabidi nikafanye kazi sana ili niweze kuwatunza watoto. Kwa hiyo inabidi niwe manamba squared. Kila tatizo likitokea inabidi niwe manamba. Nikitaka gari manamba. Oh, ngoja nikuonyeshe Bwana amenipatia gari mama. Yaani kweli namshukuru Yesu yani. Hili gari bwana hili. Nimeanza kudunduliza hela tangu mwaka 82. Kweli mama yangu. Hujapewa na Bwana, umepewa na nguvu zako. Hataki tena. Nisema, oh, tusifanye kazi. No, no, utafanya kazi. Si, wakati uko manamba sasa hivi, anza kuchukua neno la Mungu, lipande kwenye moyo wako ili usiendelee kuwa manamba. Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kwa kuwa imenishika niko manamba, pote mbali mimi ni manamba anayeondoka, sio manamba anayebakia. Na ndio maana utakao ubabaishwa hata siku moja na maoni ya watu. Mke wangu hapa muulize kama nimewahi kubabaishwa na maoni ya watu. Ah, jamaa yule alisoma, amefanya kazi, mimi hatumuelewi. Na ashukuriwe Mungu amnaga pumbafu yoyote ambaye amekuja kunifuata na kuniambia kwa nini unamtumikia Mungu. Unataka mtumikie babako. Mimi naamua kumtumikia baba yangu. Kwa hiyo nataka lazima mtumikie baba yako. Chukua neno la Mungu litie kwenye moyo. Mke wangu namwambia sijaanza hata kufundisha mtoto mmoja. Enzi hali ngumu hujawahi kuona. Naambia sikiliza, hili neno la Mungu hili litakuzungusha dunia nzima. Utaishi maisha kwa nini kama nimevuta bangi. Fikiria hali ngumu kweli, naambia hivi wewe nikikupa shopping ya hela ya wanja milioni 10 kila mwezi utaifanyia, utaimaliza? Wakati chakula chenyewe cha kukopa. Alafu mbaya zaidi, muulize huyu hapa na mazungumzo yangu alikuwa siku zote, naambia utazunguka hii dunia, angalia analalamika sio kwa na gauni mbili sio tatu amevaa mpaka zimepauka, mimi nikiangalia naona mpya. Oh haleluya. Yeye naona zimepauka, lakini mimi nikiangalia naona brand new. Nguo zangu zimechoka hujawahi kuona wala muulize hapa hajawahi kunisumbua mpaka mwenyewe hajasema hii Gadi. Hizi nguo sasa. Na kwa zina shida gani? Mimi niko poa tu yani.
Akili haiko huko. Nini kazi yangu? Ninapanda mbegu, natengeneza ramani, naingiza pattern ndani mwangu. Ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua. Tukaa pale sebuleni tunaangalia watumishi wakubwa kwenye nini, naambia sikiliza, hao ndio watakuwa washikaji zangu, tutatumiana message, tutakuwa tunapiga story. Hao jamaa amechanganyikiwa. Lakini sijachanganyikiwa kwa sababu gani? Nimechukua ramani, nimechukua mawazo ya Mungu, nimeatia ndani ya moyo wangu, najua mimi niko juu. Mimi sio kawaida. Sasa wewe nicheke, nizomee, fanya nini, lakini tafadhali nikiwa katika ufalme wangu usinitafute. Wafalme watakapoanza kuja na adhabu kwenye ngamia wananiletea, usije ukaanza kunisema vibaya mtu wa Mungu wakati mimi niko busy shambani. Okay, nani ana Biblia Makabayo hapo? Ila Katoliki hamna? Nenda Mithali 14:23. Wewe hujachoka eti? Usikubali mtu akwambie umechoka. Umesema ipo alafu ufiki. Ama simu haina hela. 14:23.
Mtu mpotovu atavuna matunda ya mwenendo wake. Mtu mpotovu atavuna matunda ya mwenendo wake.
Mithali 14:23. Tafadhali.
Bidii katika kila kazi huleta faida,
Bidii katika kila kazi huleta nini? Faida.
lakini maneno matupu huleta umaskini.
Maneno matupu huleta nini? Ukiona anakuja mpendwa kwako, anakwambia oh, nimeaminia neno la Mungu lakini halifanyi kazi au linazidi kuwa mbaya. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kuna jina zuri. Wote mnaona hapa. Huyo anaitwa cha uvivu. Yeyote anakuja kuambia alifanya neno la Mungu alisemi uongo. Anasema katika bidii yoyote mnayo nini? Faida. Lakini maneno matupu ndio yanaleta nini? Umaskini. Wewe panda neno, panda neno, tia mawazo ya Mungu, tafakari mawazo ya Mungu. Isi yanakunyanyua. Maana yake Mungu ameshakwambia neno langu likiondoa kwenye kinywa changu halirudi nini? Problem tulionayo ya Wakristo ni hii. Anachukua neno la Mungu ambalo ni mawazo ya Mungu, sawa? Alafu anaingiza kwenye mfumo wake wa kufikiri ama mfumo wake wa kufanya maamuzi. Kwa maana nyingine anachukua wazo la Mungu, sawa? Alafu anataka kulitumia, ama neno la Mungu anataka kulitumia katika level ya chini ya mawazo yake na njia yake aliyoizoea. Huwa nawaambia watu ni sawa sawa na ungechukua mbegu ya mbwa, najua kile kitu kinaitwa uzalishaji kwa chupa, artificial insemination, alafu ukatumbukiza kwenye ng'ombe, unapata nini? Kituko. Huwezi ukachukua neno la Mungu alafu ukaliweka kwenye mfumo wa kufikiri wa kibinadamu. Hutakaa upate matokeo ya Mungu wala upate matokeo ya wanadamu. Unapata nini? Unapata nini? Unapata ulokole. Nimeongea haraka sana. Nasema hivi. Ukichukua neno la Mungu ukaliweka kwenye mfumo wa kufikiri, kwenye mfumo mawazo na njia ya kibinadamu, utapata nini? Hutapata matokeo ya Mungu wala utapata matokeo ya mwanadamu. Unapata nini? Ulokole. Kwa hiyo ili neno la Mungu lifanye kazi, anasema chukua namna ninavyofikiri mimi, mawazo yangu, alafu uchukue na njia zangu mimi. Ukichukua hilo neno la Mungu katia kwenye mawazo yangu, kufikiri kwangu na namna ninavyofanya maamuzi, utapata matokeo yangu, kwa sababu neno langu haliwezi kunirudia bure. Lazima lilete nini? Matokeo. Nalo lazima lifanikiwe.
Okay. Ngoja nitoe mfano mwingine. Duniani, sawa, ili ijulikane kwamba nimebarikiwa ama mimi ni mtu nilifanikiwa, success, wanaangalia vitu. Nikishaanza kuwa na vitu vitatu, vinne, vitano, na nyumba, na gari, na nini na nini, fulani Mungu amembariki bwana, fulani fulani ana mafanikio. Kwenye mfumo wa Mungu, ninapozaliwa mara ya pili, nimezaliwa nimebarikiwa. Kwa hiyo mimi siye ninayetafuta baraka. Mimi ni baraka ninayesubiria kujulikana. Mimi sio mtu ninayetafuta mafanikio. Mimi ni mtu niliyefanikiwa nasubiria kudhihirika. See, I am the happening kwa Kiingereza tunasema, nakosa Kiswahili chake, naelezaje madam? I am the happening. See. Okay, ni hivi. Mungu anaweza kupatwa na mabaya? Mungu anaweza kupatwa na mazuri? Mungu anaweza kupatwa na mazuri? Mungu hawezi kupatwa na mazuri wala hawezi kupatwa na mabaya, kwa sababu yeye ndo anasababisha mazuri yatokee, anaweza kusababisha mabaya yatokee. Kwa hiyo yeye akitokeza yanatokea. Sasa na wewe na yeye mmekuwa kitu kimoja. Badala ukawa unasubiria mazuri, kwa nini usababishe yatokee? Badala ya kusubiria mafanikio, kwa nini usababishe yatokee? Kwa sababu wewe sasa hiyo. Kwa wakati hao wanazungumza huko duniani, mimi nimezaliwa kutoka juu, nazungumza ya juu. Hawa wanazungumza ya nini? Ya chini. Kwa hiyo lugha yangu inaweza isieleweke. Na wasiponielewa wala hainibabaishi. Mimi nimezaliwa kutoka mbinguni. Uraia wangu ni kutoka wapi? Okay, mara ya mwisho niliporudi kule kwetu nikaenda kucheki, nilikuta kwamba watu hawaumwi wala watu hawafi. Sasa ukisikia nasema mimi Huruma Gadi siwezi kufa, kwa nini unapata tabu? Mimi sijatokea duniani. Kwetu nilipotokea huwa hawafi. Kwa hiyo nazungumza lugha ya kwetu. Kama kama mmegoma. Kule kwetu nilipotokea unahitaji vitu viwili. Unahitaji neno la Mungu ambaye ni Kristo, unamhitaji Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa kweli. Ukishakuwa na hiyo viwili umemaliza. Unaweza kusababisha chochote kikatokea. Ukaenda sehemu ilikuwa ni ukiwa, ni giza, tena ni utupu. Alafu ukaanza kuachilia neno, alafu Roho akaanza kutengeneza. Kwa hiyo mimi nasababisha mambo yatokee. Oh, maisha yami siyapendi. Si ubadilishe. Sasa naweka summary ya hicho. Alafu tena kwenye kipengele cha mwisho tumalizie hapo. Nikiwa na changamoto ama na maendeleo yote ambayo nataka kuyafanya, nenda kwenye Biblia ambayo ni hekima ya nini? Ya Mungu. Angalia Mungu anasemaje kuhusiana na hilo eneo. Chukua hilo wazo la Mungu. Hilo wazo la Mungu ndio nini? Ndio kweli, na kweli ndio itakayoniweka nini? Huru. Kwa hiyo nachukua ile kweli naanza kuitafakari. Naanza kuitafakari. Unaona kama hivi kwa mfano imewekwa karatasi hizo zimebandikwa ukutani. Si hiyo ni kweli ya Mungu. Naanza kuisoma, naibandika, si especially ngoja nikwambie kwa mfano kama tunaaminia kitu. Saa nyingine utalazimika uchukue mistari miwili mitatu ambayo inakupa ama minne mitano inakupa hiyo ahadi. Bandika huko chumbani kwako. Sasa mnaongeleni sana nyinyi mnaokaa mjini, sisi tumetokeaga huko mikoani huko. Ilikuwa ili usunuse vumbi ndani ya nyumba kwenye ile kule unaweka picha za magazeti kutoka China, kutoka Irani, kutoka wapi? Ngapi nakumbuka hiyo kitu? Ah, unataka kupitia. Magazeti ya China yalikuwa kibao, kwa hiyo unayabandika na yale ya kutoka Irani ya Ayatollah. Na yako anagawanywa bure yani. Kupata yale yana rangi rangi yani nzuri. Unabandika ukutani, sio kwa sababu unataka kuwaona wale jamaa, of course. Unazuia vumbi, kwa hiyo unapendezesha chumba chako. Kwa nini na wewe usichukue karatasi ukaandika mistari yako ikajaa chumbani, ukigeuka unaiona? Si ndio? Nikiangalia upande huu kwamba baraka ya Bwana utajirisha. Oh, wala ichanganya na uzuri. Nigeukia upande huku, mimi ndiye nikupea nguvu za kupata utajiri. Nikiangalia upande huku, kwa hiyo naiweka chumba kizima na kuhakikishia haiwezi kuvuka miezi minne umechomoka hapo.